Kiongozi, samahani sana kwa usumbufu. Nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo nahitaji kufahamu kutoka kwako. Siku ile uliponikabidhi mtoto, uliniambia kwamba ni damu yangu mimi, lakini mpaka sasa hivi bado sijaamini. Naomba unithibitishie tena, ni kweli yule mtoto ni damu yangu? Ila samahani kama utakuwa umenielewa vibaya. Sijakuuliza hivyo kwa nia mbaya. Lengo langu kubwa, nataka nifahamu kama kweli ni damu yangu, niweze kumpa majina ya ukoo wangu na hata pia nimtambulishe kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki zangu. Kwa hiyo usinielewe vibaya, naomba tu ufafanuzi wako.
Sele, ina maana huniamini au unamaanisha kitu gani? Mi nilikwambia yule ni mtoto wako, kwa hiyo unaweza kumpatia jina unalotaka wala usijali.
Sawa kiongozi, nafurahi sana kusikia hayo maelezo yako, lakini kama nimekukwaza naomba unisamehe sana. Usije kuhisi labda kama vile mimi sikuamini. Na kuamini sana. Kiongozi, samahani, nina jambo jingine tena. Wale wachawi ambao walikuwa wanamfuatilia mtoto siku hizi hawaji pale nyumbani kunisumbua, lakini kama unavyojua umenikabidhi mtoto na kaa naye pale nyumbani. Vipi kama wale wachawi wataendelea kuja kumsumbua mtoto? Nitaweza vipi kumkinga na madhara yanayotokana na uchawi wao?
Kuhusu wale wachawi wala usiogope, maana mtoto ana nguvu ambazo zitamsaidia kujikinga na watu wabaya, kwa hiyo hawawezi kumdhuru.
Nafurahi sana kusikia hivyo kiongozi. Yaani nina furaha kubwa sana, sijui hata nikusimulie vipi uweze kunielewa. Lakini kiongozi, mimi nikuombe usinichoke. Ninapokuwa nahitaji msaada wako, naomba ujitokeze. Kwa sasa hivi sina jingine la kuzungumza na wewe, naomba tu niondoke, ila tutaonana panapo majaliwa.
Wifi, kuna kitu gani kilichotokea? Mbona ananivuta huku nyuma nyuma? Kuna nini?
Wifi yangu, kama unavyojua sijapoa kama ndimu. Hivi unakumbuka kakako alichozungumza? Yaani yule mtoto anatakiwa aheshimiwe na mali zote zilizomo mule ndani zinakuwa za mtoto. Sasa kuna mtu nimempata na amesema kuwa anaweza kunisaidia, ila sasa kuna kazi amenipa na amesema kama nitaifanya naye atanisaidia.
Wifi nawe usitaki kuniambia umeenda tena kwa mganga Makofi. Ehe, amekutuma kazi gani?
Sio mganga Makofi. Unakumbuka wale wadada wawili waliokuwaga wanamtaka yule mtoto, yule mfupi mfupi alafu mweusi anayejiita Mwadawa? Kumbe yule ana nguvu kushinda hata yule mtoto. Sasa amenipatia kibuyu hiki hapa, unakiona? Amesema nikampe Sele akakojolee mkojo wake, na akisha kojoa tu kazi imekwisha. Sele mwenyewe atalegea na jambo letu litakuwa limekamilika.
Oh, amekutuma mkojo. Sawa, nenda kachukue.
Mbona sasa unaondoka na uso wako unaonyesha kabisa umekasirika, na wakati mimi sijamaliza kuzungumza na wewe? Shida nini?
Jamani, wewe si umetumwa mkojo? Kwani nimetumwa mimi? Mbona unanivutavuta tena? Niache niende, nenda kachukue huo mkojo.
Sawa, nitaenda mimi mwenyewe, lakini naomba unisikilize kwa makini. Sio unatoka hapa unaenda kumwambia kakako kila kitu. Ukitoka hapa naomba ufunge mdomo wako, tena uweke nzipu, na hisi utakuwa umenielewa.
Hivi kuna kitu gani kinaendelea? Ina maana mkuu ananigeuka mimi?
Yaani amemuingiza wifi yangu kwenye uchawi na mimi sijui. Hadi ameanza kumtuma kazi. Ina maana mimi siwezi kufanya hizo kazi hadi anamtuma wifi yangu. Alo, mkuu amenidharau. Sasa yes, amenidharau. Sasa ngoja nimuonyeshe. Ngoja niende kumwambia kaka kwamba wifi anataka kuchukua mkojo wake aende kuwapelekea wachawi ili wamloge.
Vipi wewe mtoto? Umeniambia kwamba kuna jambo la msingi unataka kuniambia. Umenitoa ndani ili mtu mwingine asije akasikia. Umenileta mpaka hapa. Nashangaa tunafika hapa unaanza kumangamanga. Unaangaza huku na kule. Hebu niambie hilo jambo ambalo umenitoa ndani uje kuniambia hapa.
Kaka, nisikilize kwa makini. Hichi kitu ninachoenda kukwambia, ukinifuatisha mimi utakuwa salama, lakini ukinipuuza utakuwa katika matatizo makubwa sana.
Salma, Salma, Salma. Mbona unazidi kunichanganya? Jambo gani hilo ambalo hutaki kuniambia? Sasa mimi nitajuaje jambo kabla hujalisema? Wewe, sina utani na wewe. Umenitoa ndani na mambo yangu, umenileta hapa. Naomba uniambie haraka niondoke. Vinginevyo nitakubadilikia ujue. Sijawahi kutaniana na wewe. Niambie hilo jambo haraka.
Kaka, unajua mimi mdogo wako nakupenda sana na sitaki kuingia katika matatizo yoyote yale. Sasa nisikilize kwa makini. Wifi ame Nataka kufanyaje? Hapana, siwezi kumwambia kaka kwa sababu bado sina uhakika. Ngoja kwanza nimfuate mkuu nimuulize.
Mbona upo kimya? Eh? Hivi wewe Salma, unanichukulia mimi mtoto mwenzio eh? Sasa kwa nini unilete hapa alafu unafika unapiga story ambazo hazieleweki? Niambie haraka bwana, ulichonitia mimi nataka kuondoka.
Hamna kakaangu, nilikuwa tu nakutania. Hamna hata kitu chochote kile.
Hivi mtoto anaonaje?
Salma, kulikoni kuitana saa hizi? Tena hai hai. Kuna shida kwani?
Yaani mkuu, ulichonifanyia sijapenda kabisa.
Nilichokufanyia? Kitu gani nimekufanyia mimi mpaka umekuja umekasirika kiasi hicho?
Umemuingiza wifi yangu kwenye uchawi na hujaniambia. Unataka mimi anionee pale nyumbani? Eh? Nikae bila hata uhuru pale nyumbani.
Salma, wifi yako sijamuingiza kwenye uchawi. Japokuwa nilikuwa na lengo hilo la kumuingiza kwenye uchawi. Lakini baada ya kukuingiza wewe, niliahirisha swala la kumuingiza yeye kwenye chama chetu tena. Ila kwa sasa tunamtumia kwenye kazi zetu ndogo ndogo. Na lengo la kumtumia kwenye kazi zetu ndogo ndogo ili awe kama ngao kwako. Hata siku imetokea kakako amefahamu kuwa wewe ni mchawi, awe mtetezi wako, aweze kukutetea kwa kakako. Kwani nalo ni kosa?
Sasa kama yupo kwenye chama chetu, kwa nini unamtuma kazi na usinitume mimi?
Salma, usichoelewa kitu gani? Nimekuambia tunamtumia kama ngao na lazima tuwe tunamtuma kazi ndogo ndogo pasipo yeye kufahamu chochote kile, lakini sisi lengo letu kumtumia kama ngao. Na kama uamini, subiria uone kama atakuja kwenye vikao vyetu vya kichawi. Hautomuona.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini fanya juu chini asije akafahamu kwamba mimi ni mchawi.
Usiwaze. Kwa hilo hajui na hatojua.
Ama kweli kila kazi na changamoto yake. Yaani hadi kwenye uchawi kuna wivu makubwa.
Samahani mume wangu kwa kukuita hapa. Nina mazungumzo kidogo na wewe. Kama hutojali, naomba kuzungumza na wewe.
Sawa, nimeitikia wito, nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Lakini chonde chonde, naomba uzungumze maswala yanayojenga, sio malumbano kama ambavyo imezoeleka. Nipo tayari kukusikiliza.
Sawa. Kuna jambo nataka nikwambie, maana hapo mwanzo nilishindwa kukwambia. Mimi hapo unaponiona huwa na matatizo makubwa sana huwaga yananikuta, na haya matatizo ni ya kiukoo. Huwaga yananikuta mara nyingi sana, lakini kwa sasa naona hii hali imerudi tena. Najikuta namchukia sana huyu mtoto aliyomo humu ndani, tena simtaki na simpendi. Kwa dhumuni la kukuita hapa, nilikuwa naomba uniruhusu niende nyumbani, maana shangazi yangu dawa huwa anaifahamu, huwa ananipatia na hii hali yote inaondoka. Kwa tafadhali mume wangu, naomba uniruhusu niende.
Sasa kama una tatizo kubwa kiasi hichi, kwa nini hujawahi kuniambia? Nimeishi na wewe kwa muda sasa, lakini umekaa na siri ambayo ilitakiwa mimi mume wako niifahamu. Hii inanipa mashaka, isije kuwa unaniomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kwa waganga wako au wa kienyeji ili kwenda kumdhuru mwanangu. Mimi nitaamini vipi kama unachozungumza kina ukweli ndani yake?
Mume wangu, jaribu tu kuniamini. Alafu mimi siwezi kufanya hivyo, kwenda kwa waganga ili nimloge mtoto. Mimi naona ni bahati kwetu kupata mtoto, kwa sababu mimi nimekosa. Kwa jaribu kuniamini, siwezi kufanya hivyo. Tafadhali, naomba tu niruhusu niende na uniamini hata kidogo tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Cha msingi wewe nenda nyumbani kafanye kusudi lililokupeleka. Ukishamaliza urudi hapa nyumbani haraka. Nafikiri kikubwa zaidi tuendelee kuwasiliana kila hatua ambayo unaipitia kwenye safari yako. Mimi nimekuruhusu kwa moyo mmoja, nenda kapate tiba ya tatizo lako.
Sawa, nashukuru sana mume wangu kwa kuniruhusu. Acha mimi nikajiandae niende.
Samahani dada yangu, nilikuwa naomba kukuuliza jambo. Kwa mara ya mwisho tulikuzika, lakini nashangaa tunakuja nyumbani tunakukuta. Unaweza ukanifafanulia kwamba hii imekakaaje?
Umesema umekubali tukunywe supu hii? Jamani kakaangu, mimi nakuonea huruma. Sasa kwa nini umekubali? Ungekataa.
Huenda labda hujanielewa vizuri. Nakuuliza hivi, kwa ninavyokumbuka mimi, kwa mara ya mwisho tulikuzika na dada yako alisema hivi, utakuja kufufuka baada ya siku 7. Lakini nashangaa kabla hata siku 7 tayari umeshafufuka. Na alisema ukishafufuka utafufuka pamoja na pesa, lakini nashangaa pesa hakuna, au umekula mwenyewe zote peke yako?
Ndiyo, ukikubali kunywa supu hauwezi kutoka, lazima unywewe. Kwa hiyo hapo wewe subiria tu, baadaye jioni usiku tutakunywa supu yako. Lakini pole sana kakaangu.
Supu tena? Ujue dada yangu ananichanganya. Sawa. Mimi sielewi tunazungumzia nini. Kwa sababu nakuuliza vingine wewe unajibu vitu vingine tofauti. Niweke wazi basi nijue.
Ndiyo, sisi ni wachawi. Kumbe dada hajakwambia.
Sisi tuna kikundi cha wachawi, tupo watatu. Nipo mimi, kuna mwingine mwembamba, halafu na dada ndo mkuu wetu. Kama jioni tunakunywa supu, basi acha mimi niwahi huku nikatafute baochele nije nile na nyama, maana ili domo lako linaonekana lina nyama, nitakula na paja. Kwa heri.
Vipi ndugu yangu na hayo mabegi? Safari ya wapi?
Afadhali hata nilivyokuona hapa, maana huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu na begi lote hilo? Usiniambie kuwa mmeshakorofishana tayari na shemeji, umekimbilia kwangu. Dadangu, safari hii sitokuhifadhi. Yaani sitokuhifadhi kabisa. Sikubaliani na wewe. Unaweza kuniambia shida nini?
Hapana, wala hatujakorofishana. Shida ni kale katoto ambacho kimeng'ang'ania mule ndani.
Katoto? Dada, umekaua kale katoto? Yaani umekaua kale katoto na kukimbilia kwangu? Hapana, mimi siwezi kukupokea. Siwezi kukupokea kabisa.
Hapana mdogo wangu, mimi sijamua yule mtoto, lakini kuna mtaalamu nimempata na amesema kuwa anaweza kunisaidia. Sasa kuna kazi amenipatia, amesema anahitaji mkojo wa sele, na ili kupata mkojo wa sele imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Sasa nikawaza nifanyaje, nikapata mpango, nikamdanganya Sele kuwa mimi naenda kwa shangazi, ila mpango wangu ni kuja nyumbani kwako, kisha nirudi tena kwake nimwambie nimeshafika kwa shangazi na shangazi ameniagiza nipeleke mkojo wake. Ndio hilo lilikuwa lengo langu.
Mbona kila siku ya Mungu mambo yanazidi kuwa magumu? Do. Ila sawa. Mimi pale nyumbani mlango sijafunga, nimeurudishia tu. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Kuwa makini. Kuwa makini ndugu yangu. Shemeji akija akakukuta au ukafanya kosa lolote lile, mimi nitakukana. Tena nitakukana kabisa. Mimi naelekea zangu mtoni. Nitakukuta nyumbani.
Kijana, mbona na begi mgongoni? Unaelekea wapi? Na mbona hujanipa taarifa yoyote kama kuna sehemu unaenda?
Kwanza dadangu, niombe samahani sana kwa kuchukua maamuzi haya magumu bila kukupa taarifa. Lakini nimeona bora tu iwe hivi kwa sababu umenigeuka. Nakumbuka uliniahidi kwamba utanipa shilingi 100,000 baada ya kukamilisha kazi yako. Cha ajabu zaidi, baada tu ya kumaliza kazi hata shilingi 100 umeshindwa kunipatia. Sasa kiukweli, kuliko niendelee kubaki hapa kwa kupoteza muda, bora tu nikaondoka. Na pia cha ajabu zaidi, nimesikia kwamba wewe ni mchawi.
Ama kweli watu wanaweza kwa kunyima ugali, lakini hawawezi kunyima maneno. Kwa hiyo wameshamwambia. Na ni nani huyu atakuwa amemwambia?
Siwezi kuendelea kukaa sehemu na mchawi mimi. Utanisamehe tu kwa hilo.
Ah, kumbe wameshakwambia kuwa mimi ni mchawi. Vizuri. Na ninavyoona wamenirahisishia kazi. Ni kweli mimi ni mchawi. Kwa hiyo ndio umeamua kuondoka kwa sababu hiyo.
Nikutakie safari njema, lakini kabla hujafika stendi kuu utapigiwa simu. Pokea.
Nimeisha mimi. Yaani hata niua huyu. Ila hapana. Hapana. Hawezi kuniua. Najua hivi ni vitisho tu hivi. Ngoja tu niondoke zangu.
Nikutakie safari njema, lakini kabla hujafika stendi kuu utapigiwa simu. Pokea.